Tokea kwa mtu aliyeokoka, umekamatwa kihalali. Faili ya babu yako inazungumza nini? Faili ya baba yako inazungumza nini? Faili ya mama yako inazungumza nini? Umeshikwa kihalali. Hata masaro hapo kulekele masaro kulekele mwisho kwa wandu vyenda mende daonda kuiri. Bwana ukatutetee, Bwana ukazungumze na mioyo yetu, ukazungumze na roho zetu, ukakutane na maisha yetu, ukakutane na matatizo yetu, ukakutane na shida zetu. Bwana, ulipotembelea mji, Bwana Yesu, hakuna yeyote aliyebaki bila kupata amani katika maisha yake. Ninakushukuru Mtakatifu, ninakuinua majeshi, Mungu wa Israeli, onekana katika maisha ya watu wako. Asante kwa ajili ya roho za watu wako Bwana, asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya yule kijana, asante kwa ajili ya yule dada, asante kwa ajili ya yule mzee, asante kwa sababu unaenda kuponya ndoa ile, asante unaenda kuponya jiji lile, asante kwa sababu unaenda kuponya kaunti yetu kwa ajili ya utukufu wako. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, tunanyenyekea miguuni mwako. Bwana Yesu, kazungumze nasi. Bwana Yesu, katupatie kibali. Bwana Yesu, kazungumze na mioyo yetu. Bwana Yesu, katembea katika nyumba zetu. Bwana wa majeshi, Mungu wangu, ninakuinua Bwana kwa sababu ya roho za watu wako. Tazama Bwana wa rehema, tuko miguuni mwako tukitubu na kuungama dhambi zetu, ili Bwana ukatembee katika roho zetu, ukatembee katika maisha yetu. Bwana wa rehema, Bwana wa majeshi, wengi wameona katika maisha yao, wameona mambo yamefika mwisho, lakini leo Mungu wa mbinguni, jina lako likaimidiwe, jina lako likatukuke. Wakati wowote watu wako walipokusanyika, uliwatembelea na Mungu, miujiza ilionekana na watu wakapona na watu wakapata amani katika mioyo yao. Hivyo Bwana, mchana wa leo, Mungu wa rehema, tuko miguuni mwako, tuko mbele zako Baba. Uliingia katika mji wa Naini, kulikuwa na kilio kwa yule mama. Mungu wa rehema, ingia katika mji huu, ingia katika maisha ya watu wako kwa ajili ya utukufu wako. Roho zao zilizokamatwa, Lairobalailantaminia hii ni Ndagela, hii ni Antabinita. Mungu unapotembea katika mji huu, mahali hapa Jehova, ili Bwana ukatuponye, Bwana ukatembee na mioyo yetu, Bwana ukazungumze nasi hata Baba tunapoenda kuanza ibada hii. Mungu wa rehema, tumekualika, tumealika Roho wako Mtakatifu. Tunaponena Bwana Yesu, tunapokuita Baba ukasikie. Asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya yule mzee, asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya yule kijana, asante kwa ajili ya yule mtoto. Ninakupatia utukufu, ninakupatia heshima, kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala na unatenda maajabu katika jina la Yesu. Hii mwaka tunaenda iko imebakia kidogo tumalize, lakini wewe mwenyewe usimame katika Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua shida moja ya watu, hawataki kumtafuta Mungu. Haleluya. Watu walizoea tu, hawana naitwa nini, hawana dhamani katika Mungu. Bwana ukati. Na mara nyingi huwa nazungumza hata mambo ya magonjwa. Kuna magonjwa ambayo haiwezi kustahiliwa mtu aliyeokoka akae nayo. Sio kama unanipata? Na mpaka watu wafundishwe ndio waelewe kwa nini mtu kirilo na ni mukoso kanisa ama ni mchili lakini wakana lufuba. Bwana asifiwe sana. Lazima tuelewe neno la Mungu. Watu ambao wanataka kumjua Mungu lazima waelewe neno la Mungu. Na mara nyingi unaona watu wanateseka katika, watu wameokoka lakini bado wanazidi kuteseka. Haleluya.
Watu ni watumishi wa Mungu lakini wanazidi kuteseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui neno la Mungu. Halo? Biblia inasema katika kanisa la Mungu, Yesu wakati alipokuwa anawacha kanisa, aliwacha kanisa likiwa na nguvu, likiwa na uwezo na likiwa na mamlaka na likiwa na mafundisho na likiwa na ufunuo. Haleluya. Lakini kwa sababu watu walienda wakawachana na mambo yao, wakawachana na mambo ya Mungu, wakaingia kwa mambo yao, Mungu hawezi kukaa pale. Haleluya. Na kwa sababu Mungu hawezi kukaa pale, yule mtu atakuwa akisemaga kuna Mungu lakini hakuna Mungu, maana matunda ya Mungu haiko. Halo. Watu wanapenda huduma hii sana. Hata ukiingia kwa mtandao watu wana view sana, lakini bado hawaelewi ni kitu gani katika maisha yao. Lazima uelewe ni wapi umetoka na ni wapi uko na ni wapi unaenda. Bwana asifiwe sana. Juzi Mungu alikuwa anazungumza na mimi mambo ya first registration. Maana yake nini? Hello? First registration. Watu wanauliza mambo ya madhabahu. Pele malechi lo madhabahu, mnaelewa? Mnaelezwa na hii mzee mambo ya madhabahu. Madhabahu mnaelewa ni nini? Tumeokoka. Hatuna haja ya kuvunja madhabahu. Iliisha msalabani. Lakini kama iliisha msalabani, kwa nini uko na chizi kwa nyumba? Halo? Kama iliisha msalabani, kwa nini uko na lufu nyumbani? Biblia inasema nini? Yesu alipokuwa anawacha kanisa, aliwaambia msitoke Yerusalemu. Na wale waliobaki Yerusalemu hakukuwa na shida, kwa sababu walichukua mafundisho na ufunuo na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba atawafunulia mambo yote, atawakumbusha, atawapeleka katika kweli yote. Halo? Lazima Roho wa Bwana ndio atakupeleka katika kweli yote. Unapoona hawa watu wanashindana na neno la Mungu, ni wale watu hawataki kweli. Na veko vandi msekunde rweli. Haleluya. Sasa mtu kama huyo, wewe ukiwa na yeye ati ni rafiki yako, hakuna siku utapata baraka za Mungu. Tiseke kaliani. Haleluya. Maana huyu mtu hasikii Mungu na hataki Mungu. Na kwa dana na wabeki ni rafiki wako, hakuna kitu utapata. Siku moja nilikuwa nazungumza na kanisa. Kwa ndio unaona wale washirika wote, kama ningekuwa najenga hii kanisa ingekuwa imefika darajani. Wale washirika wote wamepitia hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu hawataki ukweli. Haleluya. Hawataki nini? Ukweli. Utashindana na mtu ambaye hataki ukweli wewe. Bwana asifiwe sana. Kwani richi kongorose kwa shoka isaha na mamigoseka kukapo. Kwani ulikuwa unakuja kutafuta nini? Haleluya. Naona tuko na wapendwa kutoka Voi. Kwani wanakuja kutafuta nini? Eh? Wanakuja kutafuta Mungu kwa sababu kuna ukweli. Watu wanatoka mpaka Kakamega wanakuja. Juzi tulikuwa na ndugu mmoja hata alikuwa anatafuta kutoka Kitui. Na ukifika Kitui pale town utarudi uende mahali pa shilingi 200 huko ndani. Na sehemu za Ukambani magari ni rahisi. Mahali ya shilingi 50 unaweza enda mpaka uanze kuuliza, nimepotea ama nini? Bwana ukasi. Sasa kama utaona mtu hataki Mungu, ni mimi wanaeleza watu, hata kama ni mtoto wako hataki Mungu, wachana naye, maana utapoteza zile baraka zako.
Amen. Amen.
Maana sarose kwa damu kangoloni. Na siku moja kina Simon Petro anauliza, tada sika kila ngoleni pataki. Kaambia huyu atapata mara mbili.
Amen.
Sasa watu wengi wameamini neno la Mungu, watu wengi wanapenda kufundishwa hapa katika hii huduma, lakini hawafuatii. Haleluya.
Amen.
Hawafuatii. Hata mimi nilikuwa nashangaa, naulizwa maswali ya kijinga. Pini chusha Mungu siku kafanye kurikwa. Kwa tuko na maono ya kuzika watu. Mimi naambiaga watu, mimi niko na leseni ya kufungisha harusi.
Amen.
Mimi ni mtu ninajulikana Sheria House na Sheria Rose. Hata na ketobale manyane kwa.
Amen.
Bwana siasa. Sasa siasa mimi wanaeleza watu, kama unapokwenda kusika huduma ya baraka, toka pole pole. Halo? Wacha tukupigia siasa. Bwana siasa.
Amen.
Mimi hata sijui watu. Kulikuwa mzee mmoja hapa. Mungu alimchukua na kwa wale Mbololo. Nilitoa maspika hapa nikaenda mpaka Mbololo. Nikaenda kufanya mazishi. Na mapasta akashakosenge kwenda watu walikuwa wananifuata nyuma. Apostle adibona ba. Apostle adunga msalaba hao. Bwana siasa.
Amen.
Sasa kaona huko nzigana na kwa nzigana kiakili lako. Wewe utazidi kuteseka.
Amen. Amen.
Hiyo ni velo balada tapini ba shela ndayo baklea. Mumepewa nabii na Mungu na bado mnampiga mawe. Mungu atashuka na atamuondoa hapa. Na nikombona kama watu watakuwa wakijifananisha na wahubiri wao watateseka sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pure and laventine, mumepewa mtumishi wa Mungu na hamtaki kumsikia. Mungu amempatia mamlaka ya kusimamisha kifo katika ukoo wenu na bado mamlaka na mawe.
Amen. Amen. Ah, I say,
Mimi wapendwa wataita wenzangu, mimi nawabembeleza ini nechongomosi.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Kama hamjuagi mimi nasikioga na Mungu mtakuja juu. Maana unde ndekuna ila kushingi mmanya. Mimi nilikuwa nimetumwa Baringo. Bwana asifiwe sana. Bari na wapendwa, msipotoka katika miungu mtateseka. Maana ndio mkunde kufuma hapo. Hata wakati nilikuwa huko juzi nilikuwa nazungumza na wachungaji. Wachungaji wananiambia, ndugu, tanibo na bana, nani moni moni nini lilombaga? Utazidi kuombea watu na miungu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wapendwa, kama na kwa milungu inaitwa miungu ama nini?
Miungu.
Kwa kidai daraba kwaki.
Milungu.
Eh?
Milungu.
Nechi mwarichi. Amane mwana gona ne murichi. Eh? Kama hamtatoka kwa hiyo, hata tuvunje hapa madhabahu, hakuna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana watu wengi wamezoea mambo ya kudanganywa. Oh, barikiwa. Oh, naona igari. Oh, naona sijui, naona ki. Receive. Receive. Ona receive nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utareceive nini? Kama wewe mwenyewe hutaki huyo Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe mwenyewe huyo Mungu humtaki, utapata kitu kwa huyo Mungu?
Hapana.
Maana vandu wengi wananzera nebia kubia na birie. Kwa sababu gani? Nataka nikuambie ukweli, ni kwenje mtu wa ngongo
Amen.
kusikile Mulungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona watu wanateseka. Mtu akikuja hapa anasikiza neno la Mungu, anaenda naliangalia na ile miungu zao. Mimi wanacheka hapa sana. Mtu anatoka nyumbani huko anakusanya ukoo yake yote, anakuja hapa. Pode kuna kudifundisha malanga madhabahu. Kumbe mtu acha na msesegede vako. Utaita wangu. Dadi, mtu amekuja na kisesegede chake. Eruje tima indi ya Mulungu iko a. Shikanya mrika kidogo wafuma shikadini. Eh? Ni apostol kumkome ya mgoro.
Aikomi okonji.
Dadi. Ni apostol kumkome ya mgoro. Kwa nini jikombe ya kumono?
Amen.
Tena mimi nilimuuliza maswali. Kamuza na bwana Mungu osie na wewe ona kalamba usiku chako mzinyu huna una. Ya na wewe puta.
Amen.
Ehe. Takona baadaye. Ofundisha ukunde kufuma ufuma putu. Pako kotola ndoke mkama na bana. Bali hapo. Unende vilambo vaka uno uno. Hai, niende mwichi. Wachibona kama ina nifanya chizi chizi. Na ndio mimi wanaeleza nyinyi hapa. Abona tembea kwa kana mayo kusendea mkotia.
Amen.
Hakuna kitu, hakuna siku utatoka hapo. Hata kama uko na nyanya yako usiende kumuuliza vile kala ni kicheko. Watajirudisha machizi, hawawezi kusema kivile ni vyako vyako. Bwana sio sana.
Amen.
Na ndio nataka nikurudishe pale first registration ya kichuku cha mzee. Halo. Mimi nakurudisha pale pale tulikuwa juzi kwa Benseruki. Ule watu waliandika juzi. Tunarudi pale pale tadi. Kwa Benseru changi chiku cha Benseruki na cha mzee cha bangu hapa. Cha bangu cha ben mwamba hapo wa cha bangu beniani. Uangalie kutoka juu. Baba mafundu anako dizoia. Hakuna kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo? Kulikuwa kuna nini?
Kanisa.
Lakini wewe na kanisa yao. Maana ya church tafsiri yake ni bandu biko nalo mwezi. Hata ngera ni basali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafsiri ya church ni bandu biko wamekwanyika, bakwanyika na wako na lengo moja. Sasa first registration ya kichuku cha mzee vedeka na milungu. Walikuwa na mbenge, walikuwa na seso, walikuwa na manga. Sasa ndio uchue hata kama uliokoka shida inatoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muliuzwa kwa miungu. Hizo ndizo kwa kanisa cha mzee. Kama nipata. Ile ukoo iliwekwa kwa fiki, kwa mbenge, yote iliwekwa kwa mmanga. Ngara ndeni mwamba kwa waseme ngiro mbange, kindo mumange. Sasa wewe ukija okoka hapa nyuma, bado faili yako na jina lako liko kwa miungu ya kwenu. Maana bantu wengi bakotia vele madhabahu ni kisekimanya. Haleluya.
Amen.
Ndio kama unanielewa hapo sasa. Madhabahu haya nataka nifundishe sana, manake madhabahu ndio kitu ambacho kimetesa watu. Haleluya.
Amen.
Ukoo ya kwenu ilikuwa inaitwa ni kichuku cha vuo. Kwa hivyo ukoo wenu, failo zenu zote ziko wapi? Hata kama uliokoka.
Kama nipata kukia kwa kirie sana na kuchila kwa vechila sana na kulomba kwa velomba sana, hata kukaenda kuvinga mapepo kienda, hata mawono kubonyerwa sana, lakini zile baraka zile za Mungu huwezi kuzipata. Napata utapata baraka za rasharasha, na kama ni magonjwa iliyokuwa katika hiyo ukoo, umeokoka lakini makongo ndiye kundegisia mbinyi kwako kwa hiyo ukoo wao. Manake yale madhabahu failo ya bashabandu vekoo bambenge wanafuata ukoo, wanakuja wanakukuta kanisani kocha hai kanisa yenye isidadaka kichuku cha mzee dadaka na kansa. Unanipata? Ukoo ya kwetu, maana madhabahu ya pale ya babu yako inazungumza kansa. Haleluya.
Amen.
Failo ya kwenu inasemekana watu hawaokokagi. Ukiokoka ile madhabahu ile failo wala ile mapepo itakufuata. Koka aha kichuku cha mzee ndibanu ndebikia. Na vikakia badaka badabikwa bajanja. Kode ka mjanja ni kansa. Bwana siwe sana.
Amen.
Ukoo ya kwetu ikiokoka lazima ikuwe mjanja. Failo inazungumza. Baba yao alikuwa na kimbaku. Uko mko soi kanisa. Kwa sababu ya madhabahu zako.
Zako.
Ni mkuu soi kanisa lakini uko na kimbaku. Ile faili itakufanya kanisani. Utakuwa ni mtu unaitwa Pentekote lakini usherati haitaisha kwako. Maana pale faili ya kwenu inasema kwamba baba yodeka na bakabasana na bani valochashika dinyini bengi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta watu wanateseka katika kanisa. Unakuta hey, dada fulani huko nyendelea kushika shika nu kwa. Hey, ni dada huko kiniworia. Ni dada huko kinilomia. Utateseka ni unasumbukana na nini? Failo ya huyu mtu bado inazungumza ukoo ya kwao. Ndebikia ahao chakia kwa bahati za mimi. Haleluya.
Amen.
Tunataka nikufungue macho. Abasha bagosi baimbili walipopata habari njema, walipoifuata walianza kuuliza maswali. Kuna mwanja kwa mzee ndugu nyabada. Mzungu maana alikuwa anataka hao watu wajue Mungu na wajue kusoma, wapewe kazi. Waliambiwa no problem. Hey, kwa madi kabe chui senadi chile seneka kamoro kwa bunyanya iboge ng'ombe edu izigane bula na lombe zero no problem. Basi. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka niwafundishe mahali ambapo sasa hivi watu wanatesekea. Peke wao veduza kwa Mungu. Na kwa sababu walituuza huko, ukiokoka, hata kama utaokoka na nguvu ya Mungu, kama si Mungu. Haleluya. Peradventure ataiva shine, kama si Mungu, hii huduma huwezi kuiona. Kama si Mungu. Wala watu nataka nikupatie siri uelewe. Si mliuza huko. Mnanipata? Si uliuza huko. Wao wanaangalia kama ni kijiji. Mkauone kau kidogo. Wanaenda wanaua mbuzi zao. Kwa nini mwanadabona mkauko na kifo? Hebu zigana.
Kabona wakamchili imbwa yani wakifunyishi tukuvala. Maana kwa wao hawataki ndemkunde wachili. Kabona nwaboni wache sumbua. Tegerwa noko. Unanipata lakini?
Amen.
Na ndiposa nataka nikueleze hawa watu wako mbali. Kabona kusema kwamba hawa watu wako mbali.
Mbali.
Na ndiposa unaona watu wanateseka. Walikushika rada kitambo ukiwa ndani ya tumbo. Ndio nataka nikufundishe mambo ambayo ni kwangu ili ikusaidie. Walipoangalia mbuzi zao waliona huyu mjinga atakuja kutusumbua. Mama ako na mimba chini ya miezi ngapi? Wakienda kukutana ili wapange mipango yao wanakosana. Ishi tuku ni chevalo. Na nikaendelea kidogo, nikaanza kuzungumza mambo ya Mungu. Niko michemanya kumbe mjinga niko huko kinisumbua, nikakwana niko. Na walinitatiza. Ndio maana nataka nikwambie. Maana katika ukoo wetu waliandika ichi kitu cha cha Mungu. Sio kama unanipata sana. Haleluya. Hii ukoo yote ni ya nini? First registration. Na ndikuna kukundisha kwa bani Serugi. Serugi alipozaa Tera. Maana dashoma malaga Ibrahim sana. Kwamba Abrahamu ni mtu wa Mungu, mwaminifu, sijui nini, mwenye kubariki, mwenye kubarikiwa, mwenye sijui nini. Lakini ukinuka kukanuka nicha, umru afumie hao. Halo. Ukitaka kujua na ukitaka kuvunja madhabahu, mpaka kumanye na hao kufumie.
Amen.
Hao watu walikuwa na miungu gani? Na kama walikuwa na miungu, wewe uliuzwa kwa miungu. Na ndiposa mara nyingi huwa naeleza watu, huwezi kwenda kumwambia baba yako vile mwoko mkishi baba. Kwanza siku hizi tama kumanya lugha madhabahu kavunjwa Josa. Si, hai wachana mambo ya Josa. Bwana sasa, wachana mambo ya maana wanajua.
Adios.
Haleluya.
Amen.
Hii mambo ya madhabahu nimehubiri kwa Angu FM sana. Sana. Na nikawachaga nafasi ya kuulizwa maswali. Na wakajua huu mndu waigichi agamalango.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Sasa ukoo ya kwenu hata unapoona pengine makongo ndegi sia huya na nyuma ukoo wenu hawakuwa wanatakiwa kuokoka. Ndio unaona watu wengi wale ambao wameokoka wamesema wametaka kufuata Mungu, makongo saro. Maana pale wanataka urudi.
Ni kweli.
Sio unanielewa?
Ni kweli.
Kama una kitu ndani ya Mungu, klabu ani kwako cha Mungu, hawa watu hawatakuacha. Maana watu wengine kanakavunja madhabahu hayo kagala basi hata hawaombi. Haina mende. Haya jana haya. Haya chaucha. Hiyo kitu. Madhabahu inakuangalia. Ichokoka kama mago. Inaangalia mkono na kushika mkono. Na utajua. Ukishasema imeisha, umeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu ukisema imeisha, wewe ndio umeisha. Maana haitatoka kwako. Hata unapoona watu wanasema kwamba madhabahu hakuna, hao watu wananyoroshwa sana na madhabahu. Vile mimi ninavyoelewa mambo ya madhabahu. Madhabahu, kuna madhabahu ya kijiji. Kwa kuwa abo bantu ba hicho kijiji befanana. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiingia kwa hiyo kijiji utakuta nyumba zimejengwa. Wale kerolo kaaga nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini minyango ya rumu ni maleso na lakini nasikati dumbulo.
Siwacheki. Bwana sasa. Rumu za zile nyumba niskati dumbulo. Bwana sasa.
Amen.
Na reko risharishono rakindo. Rashono. Utakuta hii ni green, red, white, blue, orange. Hata soko reko zauzwa reko hii. Utazikuta ndio hii. Bwana sio sana. Si ati ile mtu haombi Mungu. Halo. Ni mtu wa Mungu. Lakini madhabahu za kwao. Rabia. Bwana sio sana.
Amen.
Mimi nataka nikufundishe mambo ya madhabahu vile inatesa watu. Unakuta mtu ameokoka sana sana, lakini indandeni si yako kwake. Hata uzichemshie maji moto, uweke Diason, uweke sijui ushabwanga kwa kindo kwa jibu. Datibu ushabwanga kwa jibu. Hazikufi. Bwana sio sana. Na itakuja ile kitu inaitwa nini? Panya. Panya zikikuja rialo landu sufuria liko na zitatobolewa. Na hata uweke dawa hiyo haikufagi na dawa.
Hayo maroho.
Unapata tatizo. Maana ile ukoo wetu ndani inasema nyinyi si watu wa kujenga. Mimi natakaga naelezaga watu hapa kila siku. Na hii kitu inakuwa kwa mtandao kila siku. Katika mlango wetu ile madhabahu zao walizokuwa wamekusanyika, nyumba yetu ya baba wetu. Babu yangu alikuwa na watoto kadhaa, lakini wakachagua hii nyumba, hawatajenga nyumba ya mabati. Kwa sababu akona kijana hapa anatusumbua, anaona ile mambo, anaona figi zetu, anaona mbenge zetu, anaona zezo zetu. Ndio mimi nilikuwa naambia hata vijana zangu, mimi sikuachwa na nyumba wala nyumba sirichi. Nyumba baba yangu ameweka trust, imekaa, baba amekufa, imebaki hapo. Kwa sababu katika madhabahu za Bwana sema hii nyumba isekae na iseage nyumba. Ila nakwambiaga Mwakalambiti alikuja na ujanja tu. Rekea bo itrasie eko mekasene ishikwa ni msaba. Na kikikikikikiki na gada.
Kumbe basi kuma maroho.
Ubaya ndafungwa hii nyumba isijenge nyumba ya mabati. Beda bebe sera trasi reba. Bechideka bana batiti manyaki. Bebe sera trasi anda balisho ivundu. Zile trasi zilikuja. Echa fuma imweri imweri yo trasi hata sichema ni zachenda hao. Na hiyo nyumba ika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mimi nilichukua na nikaandika katika akili zangu kwamba hapa nisipong'ang'ana madhabahu ya kujenga, huwezi kujenga.
Amen. Amen. Amen.
Maana trasi amerie kwenda na mababa kamere kwenda. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na kuvingwa mbengeni kwa mere kuvingwa. Wakaenda wakachoma mwisho ya nini ashambe figiro seriko. Ikadungwa kikingi namna ile ikalalishwa. Huu mtu asirudi hapa tena kutusumbua. Usebuyada vidasero. Waresumbua kindo milungu ya mzee.
Juzi nilikuwa nachekesha mama. Kamwambia mimi nilipofunuliwa nilikuja nikajua mahali hiyo fimbo iliwekwa, nikaitoa na nikaitupa huko.
Amen. Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Na hiyo fimbo walipo mahali waliweka, wakajenga ukuta wa kiroho. Kaona kusekirie kaneko roho Mulungu na kasikira sauti ya Mulungu jingine kuiona. Na ndiposa unakuta mtu mzamonia nyaki ndonya wasi. Ukatoka busa Mwatate wanywa na wavo wirianya. Haina vikanya lakini tutaonana. Nikimseko nacho. Haidi hata tabele hata kada dumia pesa. Dede sitakuta kukuona sura. Tangu tamara koratachi. Hey, wala kwarenda madumbu lakini tadede kunda sachedi kibade bade. Tutaonana. Bwana sifa. Mtu anakuja anafika hapa Mwatate. Na si kwamba kwa kufuma Mwatate mpaka mja pesa hapa sinye. Si kama ni moja mzima na pikipiki yao. Lakini kwa sababu yeye hajui ni kitu gani kilitendeka katika ulimwengu wa kiroho, wabusanya na basi. Hata anaweza kufika hata hapa hapa ndani. Na wadumana msigo. Na basi wewe ubi. Maana ile kitu ilifungwa. Halo. Sasa wapendwa, nataka tufungue ni ero tuweze kujua first registration yako kichuku cha mzee ncheko na ki. Na hata ukiokoka, hata kama unavunja madhabahu, kama ni roho ya umasikini walikuwekea katika nyumba yako. Mimi nilikuwa nafundisha mambo ya nyumba. Kuna mahali nyumba ilienda ikajengwa. Mabamba gose, ni hakuna mwana hakuna nyumba atajenga. Huyo mtu atajenga nyumba ya mabati 60. Nataka niwafungue macho Mungu. Unanipata tatizo? Huyo mtu atajenga nyumba ya mabati 60. Na umo wabusa kama mabamba gaichi kijiji chose. Na hao mwana wanaweka sasa ni kuna abantu bose bichagane kunda beyaga mabamba gyala tu. Bangi bangaga kiosi. Tona mtu anakuja kuna pesa ameretire na hawezi kujenga nyumba. Nyumba ilienda zamani. Si kwamba hana pesa, hakuna pesa na hawezi jenga. Hata retire hawezi jenga, nyumba ilienda. Nilienda mahali pengine, sitaki kutaja sana, mahali pengine nikaenda kwa ndugu mwingine, nilipomwambia hapa nikamfuata, nikamwambia unaona ile nyumba? Bwana ananiambia hii nyumba neche mimi iwaje hii area yose. Mtumishi wa Mungu nasemaje? Mwambia hebu angalia hizi nyumba zako. Kuna nyumba imejengwa style nzuri, roseti ya mabamba na zingine hata zikafungwa na sengenge. Na huyo mtu anafunga hivyo, si kwamba hana pesa. Si nyumba ilienda. Bwana siwe sana.
Amen.
Nyumba ilienda katika kiroho. Na ilipoenda huyo mtu bila kuelewa atakuwa anateseka. Kitu kinaitwa madhabahu. Wewe utaokoka. Na wakati umeokoka ukifuata sana shida. Kwa nini naulizaga, kwa nini shida ya huko iko hapa? Kama ni pressure ile first registration ya kwenu, baba yone baba ni pressure. Shangazi yako aliuliwa na pressure. Auliwa baba ni cancer. Sasa wewe ukiokoka, usipong'ang'ana na kujidisconnect na hawa watu, utoke katika failo yao, bado mapepo gakuichi. Hallelujah.
Amen.
Ndio unakuta madhabahu mengi Wasichana wao bebe befulondo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaweza kuona hata mwanamke kumfuata. Kuna mwanamke mmoja tulikuwa naye kati niko kijana kijana Maungu, wanawake wanaume ngapi wamekufa? Wanaume 7. Yaulowola wenda kwa kilo putu. Akishamaliza kujenga kitu kishafungwa kindo, jefungwa nyumba. Bwana anapata sijui anakufa. Anakaa anapata zare tena, anaolewa. Hivyo hivyo mpaka 7, mpaka kaja kusema nimeria bomba bwana. Bwana sio. Ukiona hivi mimi ni mpasuaji mbao maalum. Hata kama ni kwa hii maibanga kwa mbeo akupasulia mbao sana. Lakini asinda bara mbao ti bedi fika saa 10, saa 12 tena hivyo nakimbia saa 12 naenda watchman. Na hakuna pesa. Sio, unanielewa? Bana wale lala njala. Bwana Yesu. Na siku ile umepata nafasi kwa chana mfu. Kwa kubaga na mizimu. Mwakala mbitu cha woru, henga dango. Kwa wana kuimbo nkirie mapema. Hatamoni na gibikire gane woru lakini tango na sabere seda mwakala mbitu. Mpumbavu ngikube ni vanu wana nikisia na mfu wako mwanao. Tena mimi sijui. Mimi nakufundisha mambo ya madhabahu uelewe. Haya dada wazoea kara kara. Dabi dunga mfu kwa kilo hivi kavu iende 3/4. Na tulikuwa na watoto wangapi? Nini? Tulikuwa tumeweka hata usiseme watoto. Tulikuwa umeweka vikombe ngapi ambapo inatutosha?
Watoto ni wadogo wadogo wakuli kubwa.
Na huyu unajua huyu siku nikaambia bwana kubwa ni bantu moni. Niseme kusema bana. Asubuhi nikamwambia unajua mimi nimeota jana. Ugu mfuko inkiria wako msara nenda nikuomeze. Na kweli kaenda asubuhi, sio mbali, karibu tu, hodi karibu. Hey, karibu hapo. Dawa shaiona. Si. Unga ni ile ile na wapo nenywa uji. Na anakuakurishwa tu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni kwa sababu alikuwa ananifuata tu, yani ni simu. Hande msigane. Sigana nao. Nitoboa putu. Na kweli tukatoboa. Lakini siri ni kwamba hawa watu mpaka uende ndani sana. Unapata? Uende ndani sana. Sana kusaidia mkeru wiko na mkotia vile bwana mbengeniki. Figiniki anajua kwenda kalombelwa maana ndio wanauliza. Kwenda kalombelwa. Hena lombelwa nikatabirilwa nkazerwa mbenge, kazerwa seso, kazerwa mmanga, sikwa dabonyo umejiuza. Bwana sio sana. Umefanya nini? Utakuwa umejiuza. Na ukijiuza hakuna siku utafaulu. Tunataka kwenda kwa Biblia. Nataka tuende katika, nenda katika Isaya 49.
Anza 22 ama anza 14. Wala unaandika please, anza 14.
Isaya mlango wa 49 mstari wa 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Hapo Bwana asifiwe sana. Watu wa Sayuni ni watu gani hawa? Eh? Watu vikiriro. Sasa huwa kema wanapiga kelele, wanasema ama nini nasemaje? Bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Kwa kuwa amekema huo nikisha mkemesha shida basi ndio inamuumiza mpaka anapiga kelele, mpaka anasema Bwana amemwacha, lakini Bwana hajamuacha, maana wakirilo jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana anasema sitaweza kusahau. Na avyo wale voravara mkauvae wadima uliwe mwana ama mdamu wadima uliwe, lakini ini mwanamke anaweza kusahau, mwanadamu huyo ni mwanadamu, lakini mimi Mungu sitasahau. Haijalishi umepitia katika mapito gani, ukiwa unasema unamjua Yesu, haijalishi hiyo. Nataka nikupatie dawa. Mungu ako na dawa. Nimejalisha kwa mara hao kwa vailo kichukuchi yao. Maana ukiangalia juma ile umetoka, hao watu hawamjui Mungu. Leichi Mulungu, lakini kwa te. Haleluya.
Haleluya.
Na hapa ndio kuna changamoto. Wewe peke yake ndio umekuja kumjua Mungu. Kuko ng'ang'ana. Utakaza kukema. Wala bwana wansika. Ama si ndio hivyo? Wala nani afunga kiuna dime. Bwana uko hao. Haleluya. Haleluya. Bindi velo wala and being fall. Nataka Mungu aweze kukusaidia kiwango ambacho Roho wa Bwana anapotembea uweze kuelewa. Mimi huwa nataka kufundisha watu waelewe. Mimi niliitwa na mwito mzito. Siku ile watu walijaza Roho Mtakatifu. Mimi nilipojaza Roho Mtakatifu, nilimaliza miezi 6. Lugha yangu imepotea. Nazungumza na lugha ya mbinguni. Haleluya. Mtu deda hizo siku zote ukane ngabeke malaika. Sio mtu anaweza akajisifu sana. Eh? Lakini nataka nikujulishe kitu ambacho kinaitwa madhabahu. Huyu mtu wa Sayuni analilia nini? Analia kwa sababu ya madhabahu. Gideon alilia kwa sababu ya madhabahu ya baba yake. Akakuja kutokewa na Mungu, akaambiwa kwamba wewe ni shujaa. Bwana niko shujaa bwana bwana. Na muda ugani huu. Na njala igane huu. Hata Mamidiani Baada ni kama tarubini, hata ngano tunajificha ya kujificha. Lakini shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa ni madhabahu. Hata hapa shida ni madhabahu. Ndabona nizoe aho, lakini ashana isasha niko kumanya aba Mulungu abekunda watu kwao. Ama Mulungu abekunda vada kwao. Maana Biblia inasema kwamba hao watu wameshikwa kihalali. Maana faili ya babu yako inasema wewe si mtu wa kuokoka. Faili ya babu yako inasema hata ukiokoka seka bechui. Maana kwa tasanya mkindo mzango kwa baba. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa wakati huu kuna problem ya watu wa Mungu. Vandu wa Sayuni ni vandu vikirilo, ni vandu vikona karama la Mulungu, lakini ndi maribonye kazi, kwa sababu pale katika maagano ya first registration ya kwenu hakujawahi kutokea mtumishi wa Mungu. Na kama walijua ni mtumishi, waling'ang'ana kufunga ile anga. Bwana asifiwe sana. Na nilipojua hiyo siri, niliingia kwa Mungu sana. Na Mungu akaniambia, nitakufungua na utafungua watu wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makala mbitine chode na matrasi. Alipoona matrasi alijua kabisa wakati nimeoa, wacha mpaka kwa mko. Wa mzera nekunda mdavanopo. Uchile sana mpaka kwa wazungu mpaka na upate lwehe ubo na mkao wadasungusika. Nakwambia mama. Ai nini unastuka? Na kwa tabiriro. Eh? Nekunde uona mkao. Ngole bonya huru. Na oho kwale kama na mzedu. Tutakurudisha huko kwenu. Ya kuvunja kiboko. Unanipata sasa? Ukwani basi kwa media. Paka mtu asema piga vele. Paka ni vichafu kangama ngama. Mimi hata kama mtu ako mgonjwa nikiwa hapa. Aona vile dada mwabesikira he. Weka mkono mahali fulani. Weka, toa. Haya, simama, tembea. Hai, one basi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika madhabahu za kwenu zimefunga. Utahubiri, miujiza itatendeka, lakini hakuna mtu atakuja kuambia ndugu, wewe kaka shati kakundeta hii. Hakuna. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikujulishe mambo ambayo Mungu anafanya. Nilipojua mambo ya madhabahu, failo ya kwetu inasema nini? Failo za kwetu inasema nini kwa upande wa watu wa Mungu? Watu wa Mulungu msebonya bada visechile. Loli vechila te. Na nilipotoka nje, nilipokuja, nilifuatwa na wale. Hai ndugu, sokechila uko, punguza kidogo. Ikatane na mzedu. Niko hata washirika mzee, mimi sina haja ya washirika. Kwani washirika ni wa nani? Washirika ni wa Yesu, si wangu. Haleluya. Hey, tako ndugu. Nuka sishida ya kuzera. Umkacha kaka bishirwa kindo. Wafunywa haraka nyumba ikasiko na majagajaga. Eulala, eungia nyumbenyu wabona. Mkana mndu abombe abakabana kisi. Akidonye ukuteni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na uone cheche kilango cha saga wa. Bwana asifiwe sana. Akiingia akilala. Uya dada wacha. Wewe kwa nini ulikuwa Unatuangalia. Kula. Kula. Alipokunyishwa hizo vitu, baada ya siku chache jamaa hali chakula, mtumishi wa Mungu. Sasa namono chenzera nipunguze injili nikuchesha bwana nikunda bwana. Kwenye malombi chikumkwenye malombi. Sasa chimodogo nipunguze injili. Tai pamoja na ipunguza, sasa ipatandika. Bwana siwe sana. Ilibidi niitishe makanisa yote twende pale. Pambana na ile nini? Twende kanima kitu kwa falaki. Falaki ni karatasi tu inawekwa tu hivi. Lakini hiyo nyumba huwezi ilala. Tulipoomba Mungu alifanya muujiza. Oh hara. Vishavi ndonekelo nako machaka. Kilango chifanu. Alihara wiki mzima na kapo. Huyo ni mtu wa Sayuni. Kwa nini fikiri ni mtu wa pande ile? Ni mtu wa Sayuni. Hebu endelea na Isaya.
Mstari wa 16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima.
Basi. Haleluya. Bwana anasema amekuandika katika mkono wake. Kwa hivyo wewe weka tumaini kwamba Bwana hayuko mbali na wewe. Katika yeye silabasi yake wemono amere kuandika. Huyu ni mwana, huyu dada fulani, dada fulani. Lakini oho nokusebemanya kwamba kokanya na Mulungu. Haleluya.
Haleluya.
Oho nokusebemanya kwamba kwa wewe na Mulungu. Ndio unaona watu wengi wakienda mahali anajificha na hawezi kujua kwamba tayari Mungu mkono wake jina lake liko pale. Haleluya.
Haleluya.
Na ndio unakuta watu wengi wanaomba pale pale mwana wanisiga. Wakusigiba. Kwa mbanga. Wewe kwa mbanga, kwa mruhusu. Ubonye kazi. Haleluya. Unamuita ndio, lakini umemruhusu afanye kazi. Maana watu wengi wanaombaga mpaka unasikia naomba na alomba kuidiria. Kweli hapo atafanya kazi. Haleluya. Atafanya kazi. Eh? Atafanya kazi hapo. Mambo mengi haifanyiki. Watu wengi hawa watu wa Sayuni wanajulikana na Mungu. Lakini bila Yesu hakuna chochote kinaweza kikafanyika. Mpaka Yesu ahusike. Tena akuje pale. Haleluya.
Haleluya.
Wakati wa Lazaro, acha nikupatie unafiki mwingine sana. Lazaro alipokuwa mgonjwa alikuwa karibu na Yesu mara kwa mara. Haleluya. Lakini kwa sababu kina Martha walikuwa wamemjua kama Yesu ni mtoto wa Daudi, mwana wa Mariamu, walitumana, Bwana mgeni wako mkongo. Yesu alipoangalia mawazo yao akaona kwamba hawanielewi. Eh? Hawanifanyi? Hawanielewi. Yesu akarudi akamaliza siku ngapi? Siku mbili. Na mkadumana sana. Mkanja ripoti. Wala ushamndo kwa mgeni wako kwa mkundege. Hola faina. Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama wakati unapoomba maombi yako unamhusisha Yesu kiasi gani? Ambapo mduma samono anasema, Bwana nimekutuma, tenda Bwana. Haleluya.
Huyu Yesu unamweka kiwango gani? Halo. Huyu Yesu umemweka kiwango gani katika maisha yako? Mungu anasema nimesha kuandika, lakini Yesu umemweka wapi? Jesus is the healer. Yeye ndio mponyaji. Yeye ndio uzima.
Amen.
Yeye ndio ufufuo.
Yes.
Anaweza kufufua mambo yaliyokufa.
Amen.
Yeye ndio mpatanishi.
Amen.
Anaweza kupatanisha ndoa iliyoharibika.
Amen.
Wakati unapoomba huyo Mungu katika jina la Yesu, Yesu umemweka kiwango gani? Amako alomba malombi na kwa mzee na kendiria na alomba kuidiria. Maana ndio watu wamezoea. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo Mungu anataka kufanya katika moyo wako, lakini huyu Yesu umemweka kiwango gani? Amako andika samwana school ola echo mgeni wako mkongoima. Bwana Yesu dalomba deva kauma. Kudufuya bugoma. Uhu dada wako wafunya ifungusha 10 sana. Ola tangero kama makosa. Dawa tubu kwa ajili yake. Haleluya. Dalomba kwa kupidaidia kwa jina la Yesu. Yesu anataka msimamo wako. Huyu Yesu kwa leo baba. Hebu endelea sote.
Mstari wa 17. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi arusi. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu, na nchi yako iliyoharibika, hakika sasa utakuwa mwembamba usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi.
Hapo kwa maana nini? Haleluya. Wale ile vitu ulionyang'anywa, bana babuya watasema shamba ni kidogo. Bwana Yesu sana. Bana baba hawatarudi peke yao, watarudi na wajukuu. Hata wengine watarudi na vitukuu. Kuna mao aha ama baba aha ndio kumekata. Haleluya. Unajua madhabahu inapoendelea kuvunjika, usishangae mtu akikuja kukutafuta kwamba hii ni wa kichukuu cha mzee. Haleluya.
Hello.
Kama madhabahu itavunjika, Bwana anasema hapa ni pembamba, lakini anasema watakuja. Na ndiposa unakuta mwanadamu anaona hii kitu ni ngumu, lakini hebu weka huyu Mungu kuwa amekuandika katika mkono wake, anakujua. Andikukose kwa bidii ya wale kumanya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa unakuta magonjwa kama tuko nayo, shida tuko nayo, ili shida umeshikwa pale kihalali. Kwa sababu gani? Sio ati hujaokoka kwa kilio, lakini madhabahu za kwenu zinasema umundu usekae na ng'ombe.
Haleluya.
Amen.
Kawona ukaa nayo wa kama na kisho. Ng'ombe bada sana. Hata hivyo na mwana u bande goru na uvika meri msanu kocha kwa goru ama. Haleluya.
Amen.
Maana failo ya wale watu mizimu inafuata watu wake kwaka ikansenye. Kwa bona babayo odeka kama ng'ombe na kisho. Kwa hiyo oho katengela kwake kazi senye huko mzee. Bwana Yesu.
Amen.
Madhabahu lazima tuelewe. Kama hutaelewa hakuna siku utatoka kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu yaliyo mazito ambapo hiyo madhabahu utaona watu wameokoka sana, lakini kiwango kile ambacho kiko katika maisha yao si ya huko, ni ya faili ya pande ile. Wanafuata mpaka masomo. Vile wako shome mpaka hao, hani shome mpaka ai kibu cha mzee tunde chivika ka. Katika jina la Yesu. Maana unajua zitakuja hata kwa ndoto. Katika jina la Yesu nimevunja, nateketeza. Itaenda nyamaze kwanza. Na geto. Wa. Nakuja naangalia payslip. Napokea pesa ngapi? Ai, shilingi 45,000. Chuku cha mzee dunde kuna mtu upate pesa ukalipwa 45,000 sana. Ili kwa tufunya hao. Lakini chini nishomea hapana. 5,000. Chukua mzavada ndiko elfu ilinga 5,000. Madhabahu za kwao ndizo zinasema mtu huu uandikirwa mshahara bawa hicho kichuku katika madhabahu za huko ni elfu ngapi? 5. Sasa watakufanyia hivi, watakuwa wakikupatia magonjwa, madeni, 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 na kwa chasiwana elfu ilinga.
Sana.
So, no. Si useme nimekataa hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu madhabahu ina kuchallenge, utakuwa ukifikiri kwamba uko sawa, lakini uko sawa. Ndio unakutana wale watu kwa madhabahu. Kwanza kama ndeke dada baba ile bate swania kwa madhabahu sana. Mndu acha papa na kumbe umuna waandikwa mkindo. Ni wazazi. Kango oho pengine kwa kamba transfer wonu homo mwalimu mzuri. Tayari wacha na fomu, ai wamjazeni fomu. Hai dada, oke dada, oke dada, oke dada. Hai hai mumtesi hata mkwapo kana kifo, wasuwa kufa. Haya, grr, grr, pesa ndru. Zimeingia. Ile pesa zimeingia. Ashamsabwa kabla simgera nikichabonyeka na uone basi. Wewe uliweka sasa ndio unafuata. Kitu yetu bana. Hai sasa tena kuna ni benki vile tutakata tu kidogo kidogo. Kwa sikira ra ra ra. Pesa zetu tumemaliza. Utakuta mtu analia miezi kadhaa, hakuna mshahara. Hakuna mshahara. Ulichukua loan, ai netesea mundu. Utaenda atazilipa lini? Amekuweka mteja. Madhabahu imekula yake. Endelea na hesabu.
20.
Nenda 22.
Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao, na binti zako watachukuliwa mabegani mwao, na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malkia zao mama zako za kulea.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako.
Mhm.
Nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema nini? Wale maadui waliokutesa watakuja. Sasa ahon kuiko shida wakati wanapokuja kutubu, maana bicha. Haleluya. Watakuja. Sio kama ninazungumza na mtu. Watakuja wakati wanapokuona unaenda unaenda unaenda, wakutangala mpaka walemo wakunugana nyuma beke akuvute nyuma, wameshindwa. Mwisho warobya chatubu wanadendie kwa muganga dikamanya dakumedia kumedia, lakini kondwa Mulungu. Haleluya.
Haleluya.
Hata kisanga chabonyekiege usiku he kopotezerege mwana ofuyege kifu nisidibeni difuye bugoma kwa mimi kakacha kubifuye bugoma.
If you
Maana Mungu anasema kwamba watakuja kwa mguu yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Walifanya mambo wewe hujui, hata kama ulienda ukatabiriwa ukaambiwa fulani ndio anakumaliza tu nini nini, lakini watakuja wenyewe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Watakuja kutubu, maana wanajua ni Mungu gani umeamini.
Amen. Amen. Amen.
Kila kitu kinatesa watu ni kwa sababu hutaki kuamini Mungu. Huyu Mungu wako uliomwamini umemchukua kiwango gani? Hebu nenda ona Isaya.
24. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali watakaookoka?
Basi au kumkunde kumani. Hapo umeandikwa katika mkono wa Bwana. Lakini makongo na mateso kwa Beniria ni kwa sababu ya faili ya babu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Watu wengi wanasoma hapa lakini wanapataka ufunuo lakini hawaelewagi ni kitu gani kinaendelea. Biblia inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Halo. Unapoona kitu kinatokea kwa mtu aliyeokoka, umekamatwa kihalali. Faili ya babu yako inazungumza nini? Faili ya baba yako inazungumza nini? Faili ya mama yako inazungumza nini? Umeshikwa kihalali. Haleluya.
Amen.
Umeshikwa kihalali. Ukoo wenu walikuwa hawaombi Mungu aliye hai, walikuwa wanaomba miungu. Walikuwa hawawezi kufuga ng'ombe bila mmanga wao. Sasa ukafuga ng'ombe kwa hiyo nasha Yesu hazikai. Yeye kwenda atima huwa anakufuata. Sinde tufuga na nasha Yesu. Tadafuga na kengele. Na mafumbaga ng'ombe pamoja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenda lomba kweli nasha Yesu, ile miungu inasimama. Isije lomba huo. Dada lomba na nasha yule mwana. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza na mama mwingine. Naambia unajua nyinyi hamuelewi. Kama mtaelewa mfundisho muelewe, aba bantu ndio mdima mkanya nabo sana. Maana watakwenda Shirikisha kwa miungu yao. Na wako challenge. Mkabu bwana borunge na makonda kulomba. Okay, ndugu. Dada hizo yena sha Bwana. Na ta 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 ta. Akishamaliza na ingia kimzao. Bwana dakwanika. Aha. Isideveni mwanika. Oh, hata baba mwana kwadi mana dakwanika. Bandu nde mfwa. Na ta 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 ola ng'ombe ndo lisene mariva. Kudila kere mariva. Vana skulu nabo lusende vyesho manicha. Kulekere kendo. Kulekere hata mwasado hapo. Kulekere mwasado. Kulekere mwasado. Mwisho kwa bandu byenda meria, byenda meria. Dalomba kuidiri rina Yesu. Sasa wewe uliookoka uboko afuma umekamatwa kihalali. Maana kwa bora kihalali, maana je kumanyire kwamba wewe ndiweko na milungu yao. Na kufuma kwa milungu yadakani buda. Kusekema na kwa fuma rahisi. Haleluya. Ni vita. Na ndiposa wakati vita ilipiganwa, Danieli akaomba, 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 nguvu imemkushia mpaka akatumia mtu. Wala bwana malombi kulombia gavikie, lakini ilikuja mwenye alikuwa analeta ripoti alikuwa amekamatwa. Sasa ndio nimekuja ili upate kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Sasa ukuwe na challenge ya kujua kwamba utoke katika madhabahu ya first registration. Tusimame. Alipo Bwana. Asante. Alipo Bwana. Oh, thank you. Alipo Bwana,
Yote yawezekana.
yawezekana.
Alipo Bwana, yote yawezekana. Wezekana,
Alipo Bwana,
yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
yote
Alipo Bwana, yanawezekana. Yote yanawezekana.
yawezekana.
Chukua nafasi ya kutoka katika madhabahu zao. Wewe Mungu amekubali, amekuandika katika kitabu, amekuandika katika mkono wake. Yeye anasema hawezi kukusahau, hajakusahau, hajakusahau. Leo toka katika madhabahu zao, madhabahu zao za kunyonga, madhabahu zao za kujinyonga na kamba, toka. Madhabahu zao za kansa, toka ndani yao. Madhabahu zao za kukataa kuolewa mbali, toka ndani yao. Katika jina la Yesu, toka ndani yao. Madhabahu zao za umasikini mpaka wafuge mamiungu, toka ndani yao katika jina la Yesu. Yes. Oh. Ah. Yote yawezekana alipo Bwana. Oh. Alipo Bwana. Oh. Oh, Bwana. Oh, oh, Ulipo Bwana, yote yawezekana. Asante Bwana, asante. Usimpite Mwokozi. Oh. Toka katika madhabahu zao, toka katika madhabahu zao. Labo second tai kamili rai kanta pinko la kle son remember len over clay. Toka katika madhabahu zao, madhabahu za kuchinja chinja, toka ndani yao. Oh, Bwana. Asante Bwana majeshi, tembea katika nyumba zetu, tembea katika kutana na mahitaji yetu. Takabili Bwana, ukaonekane nateketeza kila silaha, kila madhabahu inayonena kinyume changu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, nasema kila madhabahu, kila madhabahu sasa, kila madhabahu inayonena kinyume changu.
Wewe ndio utakayeamua utoke ama ubaki hapo hapo. Uamuzi ni wako. Kutoka kwa madhabahu ni uamuzi ni wako. Utoke hapo hapo, ukae hapo hapo ama utoke. Taka kila mahali mtu yuko anyoshe mikono yake. Maana ya kuweka mkono juu, maana yake ni kusarenda mbele za Bwana. Unaposarenda mbele za Bwana, kuna Mungu amenena. Watu wa Sayuni ndio walipiga kelele wakasema, kwa nini pengine Bwana ametuacha? Lakini Bwana hajakuacha. Bwana yuko. Katika Luka 7, Yesu anaingia katika kijiji cha Naini ama mji mkubwa wa Naini, na anakuta ile kijiji kilikuwa kinalia, na anakuta mama analia, watu wake wote wamekufa, alikuwa amebakia mtoto mmoja tu na alikuwa na mwisho. Mruhusu Yesu aingie katika kijiji chako, kama vile yule mama alimruhusu akaingia katika kile kijiji. Yesu alipofika katika ile kijiji, kuna kitu kilifanyika katika kile kijiji. Kuna mambo yalifanyika kwa ajili ya yule mama. Kama ni biashara ilikuwa imekufa, ilifufuka. Kama ni ndoa iliyokuwa imeharibika, ilifufuka. Pokea kufufuka kwa ndoa yako. Parliament labil overgrade. Yesu akisimama, yeye ndio jibu. Repeal Mike and Tabinita. Yeye ameshaingia katika kijiji chako, anatangaza amani.
Anatangaza ushindi. Naona akitangaza ushindi. Naona akifufua mambo yaliyokufa. Naona akiingia katika kijiji cha Bethania, Lazaro akifufuliwa na watu wake wakiambiwa mfungueni atembee. Bwana hana haja na maisha yako. Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unishike mkono, mimi niko hapa leo, saa hii umefika katika nyumba hii, nitembelee sasa. Unapopita Bwana, mimi niko hapa. Ruhusu Yesu akufikie. Ruhusu Yesu akufikie katika nyumba yako. Yesu yuko hapa sasa. Yesu yuko hapa sasa. Aliuliza yule mama, nataka nikufanyie nini? Yesu anauliza, nataka kufanyie nini leo? Jibu linatoka kwako. Yesu hawezi kukulazimisha kujibu majibu yake. Yule kipofu akasema, yule kipofu alisema nini? Nataka kuona. Ndoa yako ilizungumziwa mambo mabaya, ndio unaona inakuwa na faraka. Na kamata hizo anga za faraka, maroho yaliyotumwa kwa nyumba za kila mtu, magonjwa yaliyokwama katika nyumba yako haziondoki. Na waachilia nguvu ya Mungu katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mlango uliofungwa ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Milango ya fedha na dhahabu munalia, watu wa Sayuni wasilie tena katika jina la Yesu Kristo. Wanaotafuta kazi, pokeeni kazi right now, right now, right now, right now, right now, right now. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, milima inabomoka, ndio hiyo milima inabomoka, ndio hiyo milango inabomoka, inafunguliwa, watu wanaingia kwa baraka zao katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Kuna mambo Mungu amefanya kwa nyumba yako, amefanya kwa familia yako, amefanya kwa watoto wako, kwa sababu wewe umesimama katika pengo. Omba kwa ajili ya majirani sasa. Majirani ambao wanakupiga vita watakuja, watasema wewe ni mtu wa Mungu. Majirani hao watasema wewe ni mtu wa Mungu. Usimwangalie. Tuko kwa vita na Bwana anatangaza vita imeisha kwa watu wa Mungu. Mwezi huu ni mwezi wa 9 na leo ni tarehe 5. Ukihesabu vidole vyako ni 5, na hiyo vidole 5 huo ni mkono wa kuweza kushika baraka. Right now, pint veil of lie, Chandra binta mina and the veil, soak on time, bell over clay, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Rebel on tamini, unapotoka unatoka na baraka, na unaporudi unarudi na baraka. Mlango uliofungwa umefunguliwa, milango iliyofungwa imefunguliwa. Yes. Kuna watu walibaki manyumbani, walikutuma ukifika hapa useme jambo. Sema jambo sahihi kwa ajili ya wale waliokuwa wamekutuma. Balon tamini bal overclear, maadui ambao walikupiga vita Watakuwa marafiki zako. Nitapin overline. Watakuja na sadaka kwako, watakuletea nguo, watakuletea pesa, watakuletea baraka ambazo Mungu ameahidi kwamba Mungu amesema watakuja na watakuja kwa miguu yako. Wakikuja usiwatupe, usiwafukuze, ni wako. Ingia katika utajiri wa Mungu, ingia katika utajiri wa Mungu. Sura zilizobadilishwa zikabadilishwa sasa sura za watu wa Mungu. Ulikuwa na sura za miungu, nataka ukanyage sasa hivi, kanyaga, toa sura zao, maana ulikuwa unasomeka sura za wazee waliokufa zamani. Uliitwa jina la huyo mtu na hiyo sura bado ingali inakufuata. Toa hiyo sura, toa failo yako, failo ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Lord mind pin overlight, channel mic and the pin to pearl, soul mic over glare. Mlango ukifunguliwa, Simon Petro alifunguliwa mlango. Hakuna mlango utakayobakia, hakuna sura ya miungu utakayobakia ya mababu zako. Upate sura yako wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na uzao wako. Yes. Kutoka hapo nataka uombee sadaka yako, chochote ambacho umeletea Mungu, mwambie Bwana akaweze kukubariki na akaweze kuvunja madhabahu na milango ikazidi kufunguliwa. Baba, nakushukuru.